Mfahamu mtu mrefu zaidi duniani anayeshikilia rekodi ya dunia kwa urefu wake. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Baadhi ya watu wanatakiwa kufanya bidii ili kuweka rekodi na kurekodiwa kwenye vitabu vya Guinness World Record GWR, lakini baadhi yao wao wamezaliwa tofauti sana, hivyo kufanya wao kuingia kwenye Guinness bila wao wenyewe kutarajia. Leo hii tunamzungumzia Sultan Kösen. Bwana huyu ni Mturuki aliyezaliwa mnamo Disemba 10 mwaka 1982, ambaye kwa sasa ndiye anayeshikilia rekodi ya dunia ya Guinness kwa kuwa mtu mrefu zaidi anayeishi leo. Mwanaume huyo mkulima ana urefu wa sentimita 251, yaani futi 8. Ukuaji wa Kösen ulitokana na hali za kiafya zijulikanazo kwa lugha ya kitaalamu gigantism na acromegaly, zilizosababishwa na uvimbe ulioathiri tezi ama pituitary, ambayo huzalisha homoni ambazo ni muhimu sana katika kudhibiti ukuaji wa mwili. Kutokana na hali hii, yeye hutumia mikongojo kumsaidia kutembea. Kösen ambaye ni mwanaume raia wa Uturuki wa kabila la Kikurdi alizaliwa Mardini, mji uliopo kusini mashariki mwa Uturuki. Kösen hakuweza kukamilisha shule kutokana na urefu wake. Badala yake alifanya ukulima wa vibarua katika mashamba. Wakati mmoja alipohojiwa alisema anajivunia hali yake kuwa urefu wake unamsaidia kuona vitu vilivyo mbali na kuwa na uwezo wa kuisaidia jamii yake na kazi za kinyumbani, mfano kufunga taa darini na vitambaa vya madirishani. Kinachomsumbua akili ni pamoja na kutopata nguo zinazomtosha, hasa miguu yake yenye urefu wa sentimita 126 na mikono yenye urefu wa sentimita 97, ama hata viatu vinavyomtosha, vile vile kupata gari dogo analoweza kuingia bila shida. Kuanzia mwaka 2010 Kösen alipokea matibabu ya Gamma Knife, matibabu ya kutumia miale ya umeme kuua seli kwenye uvimbe, huko katika chuo kikuu cha Virginia Medical School kwa ajili ya uvimbe wa tezi, na alipewa dawa kudhibiti kasi ya ukuaji wa homoni. Ilithibitishwa mnamo Machi 2012 kwamba matibabu yaliyokuwa na ufanisi mkubwa katika kudumaza ukuaji wa Kösen. Mnamo Oktoba 2013 Kösen alimuua Merve Dibo, mzaliwa wa Syria ambaye umri wake ni mdogo kwa miaka 10 zaidi ya Kösen. Katika mahojiano alisema kuwa shida yake kubwa na mkewe ni mawasiliano. Yaani alizungumza Kituruki lakini mkewe alikuwa akiongea Kiarabu tu. Tarehe 13 Novemba 2014, ikiwa sehemu ya siku ya dunia ya rekodi za tuzo za Guinness, Kösen alikutana kwa mara ya kwanza na mtu mfupi zaidi duniani Chandra Bahadur Dangi katika hafla iliyofanyika jijini London nchini Marekani. Mnamo mwaka 2014 Kösen alijiunga na wanasarakasi wa Magic Circus of Samoa na kushiriki katika maonyesho anuwai yaliyofanyika maeneo mbalimbali ulimwenguni. Na mnamo tarehe 25 Agosti 2009, Guinness World Record ilimpa Kösen kuwa na urefu wa kusimama wa sentimita 246.4 na kumpa aliyekuwa mmiliki wa rekodi ya ulimwengu Boxi Shishun ambaye ana urefu wa sentimita 239.1. Kösen pia anashikilia rekodi ya sasa ya Guinness kwa kuwa na mikono mikubwa ya sentimita 27.5 na wa pili mwenye miguu mikubwa ya sentimita 39.5 kwa mguu wa kushoto na sentimita 35.5 kwa mguu wa kulia. Mnamo tarehe 25 Agosti mwaka 2010, kulingana na chuo kikuu cha Virginia, urefu wa hadi sentimita 254.3 ulikuwa umethibitishwa na madaktari ambao walisema kuwa huu unaweza kuwa urefu halisi wa Kösen uliopunguzwa kutokana na scoliosis, yaani kujikunja kwa uti wa mgongo.
Na hali ya kutoweza kusimama vizuri. Mnamo tarehe 9 Februari mwaka 2011, Kusen alipimwa upya na Guinness World Record na kupatikana kuwa na urefu wa sentimita 251. Pia walipima mikono yake iliyopatikana kuwa na sentimita 28, matokeo ambayo yalivunja rekodi yake ya awali. Endelea kufuatilia Udambwi Media ili uweze kupata mengi zaidi. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe.